Buddha. Journey to 1,000.
1,000 subscribers.
Aye, aye,
Tumefika, tumefika
Cheers, cheers, cheers,
aye, aye.
man.
Inaweza sasa mimi sina cheers.
cheers, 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 cheers tuna simu bro.
Tumefika.
Eh, inaweza.
Bana.
Tumefika 1,000, man.
Tushafika mazee.
Buda leo kombe yako inakaa.
It was not easy.
Dharau kikombe.
It has not been easy.
Bana.
But ilikuwa fun, man. Ilikuwa awesome. Nakumbuka tukianzia enzi za webcam na ring light.
Msee.
Maoji wa show. Mlikuwa
Boji.
Manze.
mnajaribu nini nyinyi?
Acha nikwambie,
Kabla mmeitwa janja wa Nairobi.
Acha nikwambie kitu moja. Umesema kitu ya maana, umesema 1,000, nini, 1,000 mile journey starts with
A
A step.
a step.
single step.
Sasa hiyo ilikuwa ni step yetu, Ring light.
Starts with a ring light.
Mhm.
Tulikuwa tunajua si ndio tuna ball. Kwanza msee sasa akinifuata na ring light hiyo. Sijitishi. Sasa
Mpaka mkanunua mamic za China.
hadi nashinda tu.
Kila lips.
Sexy bye.
Eh, Buda.
Lakini fiti, ni fiti, tumegrow, man.
Kweli. True.
Hata kabla tuende mbali sana, guest ajiintroduce.
Yeah, my name is Ian Simiyu, and it's a pleasure being here at Unspoken Logic. It's been real. I've been following it up a lot. I've not been missing each and every episode. I've been seeing all of them, and you guys are fun. And big up for 1,000. That is just a milestone, eh? Aiming higher, like, eh? Wacha like hata this year bana, you blow up bana, eh?
Kabisa.
Manze.
Mse kidogo atuambie hata I was in Alliance. But unajua reason hizo kilami, unajua reason tuko na hadi ma followers out of the country.
Buda.
Na
Yeah, true.
Manze.
wengi wao they are always like, you guys don't know how to talk in English. Bro, tell them that we speak in English.
Yeah, we speak in whichever language, man.
Yeah. We only speak in English because the people who we speak to, they don't understand any other language. We know so many other languages.
Manze.
Yeah. So bonge hata kichinku hivi
Shinho ha, xianghua hi. Mlami shinho.
Rudisha mic kiasi.
Thanks for having me.
Yeah.
And it's a pleasure. Hii leo itakuwa big, yeah.
Karibu, karibu.
Karibu man, karibu.
Karibu, karibu sana.
Umse ametuplug outside our boundaries na tuna appreciate sana.
Bana.
Bana. Big up kabisa.
Kabisa mazee.
Thanks, man. Yeah.
Manze, cheers. Na pia wewe, all our loyal subscribers, tunataka pia tukulete kwa show.
It's a pleasure. It's be, yeah.
Ukisikia uko na mambo jambo, wakuleta,
Come through.
You're welcome kabisa.
Me actually niko na idea for 1,000 subscribers.
come through, come through. Okay.
Yeah.
Yeah.
Mse andike kwa comment on all of our social media platforms, wase waandike tu dare fulani wanataka tufanye kwa show next week. Kitu tu ujinga, kitu tutazipitia tuone kitu viable hapo. Tufanye, tu celebrate pamoja, tuone ujinga yenu na yetu gani tunaweza pimana mpaka wapi.
Nawaona sana mota kutoka watu vile mliwa promise mbuzi. Nawaona sasa umeleta mambo ya dea.
Yeah. Hiyo inaweza.
Zi. Alafu sasa before shoot ya next week tuta drop location. Mse anadai ku come through, kuna bash ingine major ina come ya 1,000.
Kwa ukitufollow utapata hizo malink.
Utapata ma details.
Kabisa.
Follow na subscribe.
Hatuwezi ita kila mtu pale bana.
That's true.
Bana, na watu waache kuwa wachoyo.
Nice.
Ukijua kuna link ya una share, please share.
Share.
Kwa sababu usiache ati ufurahie peke yako.
Share, subscribe.
Connect mori wako fulani mwenye hizi mambo kidogo zinamtokaga akuwe pia yako updated.
Bana. Si mjanja.
Nice.
Si ndio?
Janja ruase.
Akama hapo.
Kuna mse aliniambia yeye hajui kushare hata tuma M-Pesa.
Kabisa kabisa.
Tumeni man. Manze tutakulaga ugali kila shoot.
Ashare hiyo mpesa.
Sasa tunaenda 5,000.
Yo.
Yeah.
Mazee.
5,000 subscribers, change diet, man.
Road to
Kabisa. Na tuna big up ma OG watu walianza na sisi kina nani wale?
kabisa.
Bana, tuna big up.
Kina Charlie, Charles,
Akina Eric Nalo.
Eric Nala bana.
Eric Nalo, watu walianza na sisi jo.
Na mpaka sasa wako na sisi.
Exactly.
Speaking of which, ni big up kadhaa hapa hivi YouTube.
Masizi wa Drew.
But before hata
Hey, man.
Big up.
tuendelee, tuanze kwa big up.
Kuna Boni.
Manze, sijui hata itakuwaje, hata show ijaanza nishamaliza kinywaji. Ai.
Ulikuwa kiu nini?
Si ndo kwa klabu tunakuwa tunafukuza saa 2.
Hey, Jude, Buddha.
Unaingiaga club kunyonya chupa moja.
Na movie theater before ianze.
Manze, tuendeleeni, wa big up jo.
Yeah, tuna acha tu big up wase wawili watatu hapa. Kuna Eric Nalo au ni mafirst nini bana? Sio tumefika mbaya.
Bana, big up Eric Nalo.
Kuna fulani hapa anaitwaje? Derek Mweka, kuna Collins Kimani,
Bana.
Go up.
kuna Frankie Fuego.
Kuna Brian Muchai, hao ni wengi mazee. Tuna appreciate sana.
Na Charles Njonjo hata uendelee kututoka wewe.
Charles Njonjo kwanza.
Wilson.
Tutakupata.
Na Wilson.
Na Wilson.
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 Piga mboka muhimu man.
Yo.
Na appreciate.
Kabisa,
Bana jo.
Kabisa.
kabisa.
Kabisa jo.
So mnasemaje majamaa? Rather, apart from being very happy tumefikisha 1000 subscribers. But then tunasema 1000 subscribers kwa sababu hiyo inakuwa ni kama milestone ya kwanza ku make sure ka audience kamefika design unaweza buy, unajua thao sahii ndio unaweza ingia nayo
Ni milestone ya kwanza. Bana.
Soup.
supermarket tutetemeshe waiter kiasi.
Bana.
Kiasi tu,
Bana.
Kiasi tu juu ni shughuli tu.
kiasi tu.
Juu. So apart from that, unasemaje Mr.
Na pia jo juu unajua 1000 subscribers sasa venye tutakuwa lazima grooming kitu ya muhimu.
Steven?
Na hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka leo tu.
Nini pamba lazima safi.
Pamba lazima itandikwe.
Sana sana kwa wanaume.
Lazima wamama walie.
Wamama lazima walie. Nimekaa mkunotice mmekuwa mkilia sana pamba yangu. Nikiwapigia hapo ma class de daddy.
We kwenda.
Unapiga hapo kwenye Adidas.
Unajua
Buda, eh?
Wewe unajua unapigaga Adidas.
umse kila asubuhi before shoot anakuaga soko akitafuta nguo ya hiyo siku.
Lazima soko pia uingie.
Na si hawa watu wa soko hata basi watu sponsor, tupige hata bill moja basi.
Ujanja unajua. Hebu bana kina Bucho.
Watupige bell, tupige nazo nini?
Ndabonga nao.
Akina Mato hapo.
Kina Mato lazima tubonge sana.
Tupige nazo look hizo episode zingine zinakam.
But unajua grooming ni grooming, si kupiga luku peke yake. Nimenotice wanaume huku nje wananuka mdomo. Itakuwaje? Boys wangu ananibongesha hivi siku ingine. No wonder nimeamua jo nibonge hii mambo. Tuko kwa gari. Bro, na tunaenda wapi? Nakuru. Na tuko kwa gari. Sasa nipigiane story. Lakini manze naumia.
Hakuna ile social distance.
Yeah.
Hakuna, wacha nikwambie yule kijana inaitwa order. Mimi nakwambia alikuwa anabonga hivi. Na hadi na sasa bana, sasa unajua alikuwa anabonga hivi.
Anaitoa huku.
Hadi kidogo nimwambia ama ni aje dere simamisha. Bro ni aje sishuke hivi tuende tu brush meno alafu tukam.
2 hours, 2 hours.
By the way, mse ananuka mdomo unaweza mchanuaje?
Mimi hata sijui ndambo. Mimi ule meo.
Unamwambia your mouth has a scent of humor.
It smells funny.
It's not funny.
You're the most politeness bwana unaweza ambia
Nice, nice.
Hiyo ni
Ati
msee.
kali.
bro nimeboeka, tu brush.
Yeah.
Ati your mouth has hiyo ni bad.
A scent of humor. Lakini unaweza mwambia hata mchiu nini?
Mlami hiyo
Ama tukule miraa, hiyo siku unakula tu miraa ndio.
Unaweza omba tuende hivi tulambe Colgate kiasi.
Unakumbuka wale
Simamisha tu mse wa ndai hapo hivyo, baini PK, mchapie.
ama tu akai
Akule PK ama ubaie
Akule PK man.
kula miwa, akai kula miwa.
PK.
Na mbona by the way usimwambie? Wewe ka boys wake.
Kwa nini? Nani pia hiyo ni bro code unajua?
Kwa unajua si wewe peke yako umesikia.
Bana. Mi hukuwa napiti mamdem sana.
Unamchapia tu reality.
Manze. Ala pia kuna mamdem hunuka mdomo. Si ati pia bana.
Na dem unaweza mchapiaje sasa?
Dem, saa dem yako unaweza mwambiaje?
Hapo unakuwa creative.
Tukue friends.
Si mdem wako saa ni hypothetical.
Hapo unakuwa creative hapo.
Tukue friends.
Tukue friends, eh? Social distance, eh?
Acha nikwambie.
Let's take it slowly.
Unaweza mwambiaje? Mimi naona ndo ukwe gentleman ama ukwe jo pia usi hurt feelings zake.
In the meantime. Diplomacy and tact.
Sasa hizo jo una first of all kwanza hii ni huo ni mama. Ndio mmeanza kudate dem ni msafi dem kitu lakini mdomo si kupenda kwake. Mimi nasemanga mdomo kunuka ni ugonjwa kama ugonjwa zingine. Si ndio?
That's true, man. Yeah.
It's only that yeah hawezi sikia. Na ukitaka kujua mdomo wako inanuka, lamba hapa hivi. Unaona? Lamba kutoka tangu huku nje. Hivi alafu iache kidogo alafu nusa sikia kama ina smell. Hiyo ni ujanja nimewapea, unaona? But hata hivyo ni mama.
Hiyo imfanyiwa research.
Hiyo imefanywa
By then ni ukweli.
Nashindwa like, hii ni research yao hapa hivi ama?
research. Ndio.
We si unga umekuwa
Si ni mimi
Research
ukitumia.
nakushow.
umefanya.
Ni
Hii ni ya
Check hizi.
research ya mimi nakushow.
Voste. Eh?
Sikia,
Wacha tuende kwa
Si unga, si unga.
wacha nimalize. Wacha nimalize, huyu ni mdemu. Unampiga kiss manze ndio umemshika shingo. Umechokia ni kwa ukuta. Sasa una bana unaenda kupiga hivi munju unasikia iko na a lot of humor.
Kidogo amesmile.
Unajitoa kama umekishingo unamwambia ama ni aje. Wacha kwanza tukue mabeste.
Let's take it slowly.
We are taking it too fast.
Tujuane, let's take it slow.
Let's take it slow, yeah.
Lakini kama ni mdemu ako 100% venye tumesema ni ugonjwa. Rule number 1. Mwambie babe mimi nakupenda sana. Enyewe uko na kila kitu. Babe wewe yani umeumbwa vizuri nini? Kitu tu God alikupea na ukacheza nayo. Ulikula sweet mob. Kwani unakuwaga na shida ya meno huku ndani? Juu nimeona ni kani brown huku ndani. Anakwambia by the way mimi humwanga na meno hata gums nini. Mwambie nitakupeleka usi.
Shaka enda huo madam aoshwe mdomo. Si ndio? Usilose mdem juu ya mdomo. Juu pia usilose chali juu ya mdomo. Chali ako sawa nini, si Mkisii. Ako tu best.
Ati, ah, buda, unaingilia Wakisii.
Si wa Chelsea.
Si wa Chelsea.
Eh,
Unaingilia mafans wa Chelsea.
Chali tu ako tu sawa. Alafu ndio kidogo mdomo ina. Sasa unajua jo kidogo ndio hiyo unaweza kujipiga dema anajipiga dilema.
Hapo.
Ai, down chini ako na nini omuzikidi. Ako tu sawa.
muziki
Kijana romantic lakini mdomo ina. So mambo.
Speaking of, hata mfanya vizuri kuongelea story ya mdomo. Na coincidentally guest wetu wa leo specialty man. Anafaa ingilio topic na tuchanue.
By the way, kwanza wewe ni specialist wewe mambo unaonaje?
kabisa. 'Cause unajua like ni aje msee akinuka mdomo haimaanishi ati like cause ni mdomo peke yake, inaweza kuwa pia other things, eh? So zingine unapata like asi kuanga like wanakuanga na matonsils, tonsillitis, eh? Sana sana most of the time unapata like pia inaweza affect your breath. So unapata like akibonga unacheki like, "Hey, buda," ati wasi ukuanga na judging wasa wa mdomo juu ati unapata msee anasema like si ukuanga akuange na brush meno. Saa zingine si hata like kubrush, unapata msee amechapa, amebrush, ako na brush ka tatu ama nne, ana brushing asubuhi, lunch time, jioni, mara kaa nne in a day, but unasikia like msee bado like, hey, by the way kuna harufu fulani na feel.
Meno.
Inaweza kwa hiyo tonsils ama inaweza kwa gut. Saa zingine kama uko na acidity.
Kuna ile nasikia inaitwa halitosis, ni gani hiyo?
Halitosis ni bad breath. Yeah, hiyo ni bad breath. Hiyo ni just scientific
Caused by?
Oh.
nini name.
Oh, scientific for bad
Name. Oh.
Yeah, for bad breath, yeah.
breath. Si usoma.
Yeah.
Boss.
Hey, buda, hey, hapo unaweza jo, eh.
Buda.
Steve, ulijua hiyo terminology, buda?
Mi najuanga ulambe nini unusu. Iko nini?
Yeah. So unapata like sasa msee akikam like kucheki dentist ama nini, first step inakwanga like examination ya mameno, ka uko na cavities, kama like unafanyanga like oral hygiene, una brushingi meno like
Huku nje watu wanafanya oral ingine tu.
Watu wanafanya tu
huko nje bana.
Oral ni mingi siku hizi.
oral bana.
Oral tu, lakini si hygiene.
Kwanza nasikia oral, eh?
Endelea.
SGR, eh? Yeah. Haina noma.
Ati oral ingine.
So unapata like
Mzee ako na tabia mbaya. Tabia.
ukikam unapata like sasa it's different specialities, eh? Utaenda kwa dentist akucheki mdomo, uende kwa ENT akucheki matonsils kama ziko, then uende kwa gastrointestinal akucheki kama like gut yako iko na any issues, so that wa diagnose. Unza pata msee like shida si mdomo alone, ni story zingine, eh.
Wako tu na mambo zingine.
So pia ifai kuwa like ati unashame msee juu ati ananuka mdomo. There's a polite way kumwambia. Then like pia hiyo unajua like pia like society nowadays imemake it kukuwa ni kama like it's a bad thing, unafaa kuwa outcast, oh, usinikaribie buda, unate.
Bana, bana.
But maybe si mask ziliokelewa msee, but pia hiyo mask nasikianga wasee walikuwa wanaenjoy, unaweza kupata suffocation, kuna wasuffocate wewe mwenyewe.
Mask ziliokolea watu. Una suffocate wewe mwenyewe kwa mwenyewe.
Kwa ni sifuri zake.
Unapata ulidedi kumbe unanuka vibaya hadi unajimada.
Kumbe ni wewe.
So
So which means hygiene ya mwanaume mi najuanga one, hiyo ndio inakuwa first venye nilikuwa nimeshow.
Eh.
Kulamba, unajilamba, like unaweka tongue refu, unalamba hapo hivyo, unanusa, unasikia inanuka udu, una brush, right? And then ikaambiwa tena kuchukua hii baking powder ndio meno yako ikuwe white. Lakini venye meno hukuanga, wasa wanasemanga meno yako inakaa yellow yellow aje. Na mimi najuanga meno yellow ndio healthy. White kabisa kidogo, siko sure. Doc utatuambia.
Hebu tuambie.
Ni kweli. Juu unajua mimi napenda nikismile ya mdemu wangu niko like many men.
Ina
Many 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 men. Unaona?
Meno, okay, meno it's a preference, eh? Kuna wase upenda, wanapenda meno zao ziko white sana, ile wameenda like overboard mpaka ile like kuna like visits lazima kuna stuff zinaitwa veneers ama like cleaning, bleaching, eh? Zinafanya meno ziko white. But there's also like an issue once you make hizo ma bleaching, eh? Meno yako inaweza kuwa sensitive over time, yeah.
Inakula enamel.
So vile umeask like
Powder.
powder, it's not advisable kuuse powder, because one thing, like meno iko na layers, na kuna hiyo layer nje, hiyo enamel iko na two layers. So wakati una use hizo mastuff huwa zina break down na meno yako inaenda ni kama like laymas ina erode, ina demineralize, so inakuwa like At least inakuwa thin.
Oh. Ina erode.
So patanga like wase wana complaining about like sensitivity, ati nasikia sensitivity nikikunywa kitu baridi ama kitu
Oh. Kitu baridi ama meno
Moto.
moto, meno inavunjika.
inavunjika nini?
Such things huwa zina happen over time. So the requirement bana, hizi ma stories za traditional like baking powder, msee, buda, chorea.
Sorry.
Hii ni 2023, buda.
Bana. Nifanyaje sasa?
Na ile ya makaa.
Makaa, it's okay. Makaa, it's like ilikuwa inatumiwa kitambo for those who didn't have money to afford
Paste.
paste. You help. Haikuangi na issue
Oh.
Haina side effect.
sana nini.
Juu nimeona mpaka siku hizi wanatoa toothpaste with charcoal.
Oh yeah.
By the way, kuna certain brands ziko na charcoal. So hata ni kama like story na nini in toothpaste ni ka sabuni ya kuoga. It's a preference.
Oh, kageisha nini umoja.
Msi atasema like kuna specific one una like, mi maybe si like juu ya scent. Mwingine anasema like hii hapa hivi haikuangi inanipatia maalaji. So it's different. All of them are good. The one thing people should understand, like with toothpaste, it's all about the technique when you brush. It's not about the toothpaste. Yeah. Kuna ati kibao ati
Tusianze kuweka ile toothpaste kibao umefinya hivi jo,
Kama advertisement.
itang'arisha, no.
itang'arisha, hiyo ni ufala.
Ni technique yenye una manipulate nayo kubrush.
Buda, nikukute kwangu ukifinya hivi.
Yeah.
Cheki
Technique. But kuna hygiene type kibao.
Unaona maadvert mingi.
Unajua mdomo ni one of them.
Oh, yeah, kabisa, yeah.
Si ndio? Nani alikuwa ananiambia? Ile ingine ulikuwa unaniambia ni gani? Ile ingine fulani. Hygiene ile hygiene fulani ulikuwa unaniambia.
alafu wasa wajongea time ya meno. Kwani nyinyi unuka mdomo?
Bana. Bana.
Mmenyamaza. Mna feel victimized.
Ile ya boxer usipige ilikuwa ni?
Oh, manze, ile mimi najua ile box unafaa kuanika nje mazee. Kwa jua bana.
Oh, oh.
Iwe jams bana, otherwise
Usianike kwa bedroom.
usianike kwa bedroom.
Chini ya mattress.
Kuna wasi wanaoganga alafu ama kwa bafu.
Ama kwa bafu.
Inafaa
Unapata msee amevaa nguo imegumaa.
basi.
Kuguma iko na molds.
Iko na mold. Molds.
Sasa nataka kusema nianike boxer nje waniroge.
Kwanza unafaa kwanza hata ukishaanika boxer nje, na pia unaweka mjeluzi nje kwanza pia.
Siwezi.
Oh,
Unakaa fiti,
I breathe.
jua
Yeah.
upigwe na nini kidogo.
Na hiyo kitu sidhani kama scientifically proven.
Lakini mi nasikiaga mademo akiambiwa pia na madok waanike nini ipigwe na jua vizuri nje.
Ikus.
Asi ikusi.
Oh.
Nini?
Oh, sawa.
Waanike panti
Kila mahali.
Ningeshindia katu kwa
nje.
But hiyo kitu inakuwaga serious juu design,
dirisha hivi.
Waanike panti nje ikauke vizuri.
kuna boys wangu alikuwa anachapiwa that kuna times inapatiaga madem yeast. Ama inakuwa ni UTI.
Oh.
Ka yeast ama sijui something. Dem asipo, ama wewe chali, box yako kwa hujanika nje and then umevaa boxer for a while, ukiosha na kaa hujanika nje hizo germs. So ukienda kuza madem, unampiga ma infections.
Unampiga infection.
Na vile madem unakuwaga na sensitive ya.
Sensitive. Yeah. Hiyo ni true.
Anafikiria unamcheza, kumbe ni wewe si msafi.
Kumbe ni ama hivyo pia unaona venye amesema nini, talking about ngodha hizo maandawe na nini. Unapata chali
Watu wa change boxer.
Watu wasivae boxer.
Watu waache
Watu wa
watu wa
kupiga boxer wiki moja.
cowboy hapa nje.
Watu waache kupiga boxer moja wiki moja.
Mbona point mlami rada.
Ah, mimi sija point mtu.
Boxer imedu.
Nimesema tu.
Ni vile nilibuy za Color Mob zinafanana.
Same kiu Johnny Bravo.
Zote zinafanana. So ile saa nimeinama ndo naona si moja aki. Walai kuangi moja.
But kuna text fulani nimekutumia kwa WhatsApp yako, tabu check kwanza.
But unacheki kitu ina happen, unapata msee, wasee pia machalia wajui wanapiga ngodha. Na ngodha si ngodha ilikuwa ni ya watoi, ile sambusa umevaa unakaa msee bukati.
Zile macowboy fulani.
Chicago.
Unakaa
Unakaa msee wa reso.
Chicago zilikuwa zinaitwa za Chicago Bulls.
Chicago.
Unakaa msee wa reso.
Yeah, so.
Unakaa msee wa reso, umepiga ngodha ni msee ameingia swimo hivi. Unamuuliza, niga. Hiyo kitu ikuumizi junk. Wanaume, one of the nini, one of hygiene pia ni kusafeguard your balls. Make sure unavaa kitu iko loosely, boxer iko loosely, because ukivaa ngodha imekushika inapunguza sperm count. Umelala na ngodha, ngodha imeka joto hapo, unajua high breathe.
Na hiyo place inafaa kukuwa cool.
Shida ni moja.
Hiyo
Niko na hiyo loose. Nimesimama hivi na kungoja archives. Sindakuwa nimejianika sana ukijua vile hapo
Oh, barati, oh.
variety. Sindakuwa nimejianika sana.
Sasa pale unainyonganga, unaisuicide, hujui kunyonga.
Zi.
Unaichukuaga, unaiseti hapa juu.
Na wewe ukisneeze unajiosha kifua.
Unafunga. Una Kama si hivyo, kuna kuwaga na design mbili za kufanya hii shughuli.
Eh.
Number one, unaivuta juu, una make sure umetuck in tisho.
Mm. Mhm.
Ukituck in hivi tisho, umefunga belt hapo. Una make sure tu ako ka kichwa tu kametokea tu hapa, lakini umeikaza ile hata ina dedi.
Mm. Mm.
Ikijaribu kuinuka hivi ina dedi.
Inanyongwa.
Suicide.
Eh.
Blood haipiti. Unaona, hiyo ni one.
Mm.
Number two, unaichukua ukianza ukiona tu mdenge, uanze kuona ndio imeanza kukam.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Unajipiga tu bari hivi.
Eh, buda.
Unaona? So yani unashinda tu, yani damu iende kwingine.
Buda.
Eh.
Ama unajichuna tu.
Bro, utajikosea, utaiassociate na
Yani
Eh.
pain ukuwe mse wa BDSM.
Oh.
Kuna stuff nilikuwa nimesikia like hiyo story ya like unanyonga ndo isi misbehave
Easy misbehave.
Eh.
haikwangi pia fiti.
Ai.
Oh, juu unaweza nyonga nyonga kila time.
Juu nasikianga like pia ina decreasing like erection with time.
Oh. Sasa
Hivyo nilisikia.
Oh.
tutafanya basi maboy tuko kwa ngori.
Oh, kunyonga sana.
Ile ile like vile
As in,
Venye
siwame
Ati
unaifunga na unaifunga
unaishikilia unaifunga.
unaifunga na belt.
kwa belt.
So unafaa kufanya nini?
Bana. Juu mi hiyo ndio inakuwa tactic yangu.
It's a natural cause, it's a natural cause. Wacha i happen.
Let walai.
Wacha i happen.
So utembee tao.
Buda. Hakuna aibu tao.
Wacha we azi.
Ama like niaje ichapa like sikwanga like it's all about in the mind eh.
Fikiria vitu zingine.
Ujipe shughuli, ujipe shughuli,
Eh.
Fikiria vile ulipigwa
fikiria vitu zingine. Fikiria vile ulichapwa ama vile like landlord anaku
Oh.
Eh,
Fikiria kitu emotional.
emotional.
Fikiria rent.
Fikiria rent,
na inflation.
economy.
Na inflation.
Baya inflation, kabisa.
But unajua actually unajua kitu moja na hygiene for men inakuwa sensitive sana on part ya madem sana.
So we
Yenye tunasahau wigi sisi, hiyo unataka dem unakatia ama mwenye unaenda kukuta kwa ni dem safi.
Yeah.
Lakini sasa tunajisahau wingi sana.
Kweli.
Kabisa.
So tunafaa tukiangalie sana.
Which means kama basi ngodha boxer umeosha, we ni chali, umeosha boxer kidogo ndio hiyo umepiga ile yenye iko loosely kidogo ndio junkie nini, alafu sasa ndio hiyo kidogo sasa haujui kuosha behind. Unajua wanaume wengi hatujuangi
By the way.
Hey, kabisa.
kuosha haga. Kwa nini unacheka? Na ni kweli, ni research imefanywa, sawa?
Kuna technique nini?
Aya, kuna technique. Ukishindia jo unajipanguza na tissue. Unajua Waislamu wajipanguzi na tissue. Hao ndio one of the cleanest people in the planet kwa sababu wanaosha waba. Unaona? Lakini juu huwezi shindia umeosha waba.
Saa baridi wanaingiaga na thermos.
Saa baridi au nadhani hawa sana kwa wamesave pesa mingi.
Ina maana wako na ma iPhone.
Naona wanajenga wako na
Ndio maana
Kuna
ma iPhone.
wananuaga ma iPhone.
iPhone man va 14, eh?
uliona hiyo tweet.
Tissue wanunui, unaona?
Mi alafu
Lakini they are the cleanest people.
mi sikuwa najuaga hiyo rada yao. Alafu nikaenda boarding. Nashindagwa mbona wase wengi na kachupa till I came to know.
Oh.
Unajua mtaani choo zao ziko na ile siku hizi wanazitaga ni Asian Arabic shower iko na hiyo stuff
Arabic shower.
Kuna achua lazima wengine stuff.
fulani. Chuo hakuna of course. So lazima kachupa.
Kakibuyu.
Unajiuliza time ya baridi, maji moto kwa thermos.
Sawa.
Bana, lakini wacha nikushow, unaona huyu msee ameuliza a very good question. Wewe ni boys kama si wa Kristo, tishu tumezoea. Umechukua tishu na ndio umejipanguza. Of course hiyo shonde itaisha yote. Kuna unaona kutoka hizo manywele fulani.
Kuna landing strip.
Kuna kangala mmoja tu amejishika tu hivi.
Amehug baya.
Anasema siendi, unaona?
Siendi mahali.
Alafu sasa unajua next umekaa umejipanguza tena mwingine. Sasa zimepile zimekuwa nini?
Inakaa ngumi.
Kingumi.
Inakaa ile ngumi ya nani ya Mandonga.
Kirungu, ati kirungu.
Ngumi ya Mandonga tu iko hapo tu kwa haga, unaona?
Kirungu.
Imekwama tu hapo. Sasa hiyo shughuli ndio mdemu wako maromance nini hivyo hivyo, ako down hapo. Ameenda kushika njwanga hivi. Unanuka tu shonde. Anaamka tu. Anakwambia mafanyaje? Mimi naona kwanza tu tujuane vizuri.
To take it slow.
Kwa friends.
Na kumbe ni wewe haujui hygiene. Ukienda pale kwa bafu, chukua soap. Hizo unapaka paka kwa mkono nini? Osha haga. Wacha maji ichape, itiririke.
Itiririke. Itiririke. Yeah.
Clean hiyo haga ndio at least pia wewe, hiyo ni hygiene na pia ugonjwa ipatikani pale. Ma pimples, manini, unaona?
Na msijipanguze na gazeti.
Bana, na pia gazeti una imagine jo ndo umeteka mama dem supu, umepiga ile boxer yako ya white fulani. Umeitoa hivi umeweka chini, kiline kia shonde tu hapo hivyo iko na landing strip, caldera hapo hivyo.
Iko na landing strip nika man.
Alafu imestick hapo. Why Chebukati will
Kuna stuff nilicheki super, eh? In relation to your topic, eh? Kuna hizi ma wipes, Flushable wipes.
Flushable wipes. Wekeni hizo kwa choo.
Wekeni hizo kwa choo.
Yeah, inafaa wanaume wanafaa get ku understand hivyo.
Baba. Yeah.
Unatembea nazo. Mlami ulisemaje? Mimi siku ya kwanza
Mlami sikuona nazo kwa man pass.
Mimi lazima nibebe, kuongea ukweli lazima nikuwe nao
Muhimu.
Muhimu, eh.
kaburungo just in case tukule mahali kidogo chakula ikue, but otherwise mu make sure schedule yangu ya kupiga hiyo shughuli bigi, Mr.
Ikuharibikie.
John, waga ni before shower.
Kweli.
Ndo sasa nikipiga hiyo shughuli nikiingia kwa shower, najua the whole day niko
Uko
Set.
Kuko bie.
city.
best. Kitu siwezi fanya ni kupaka mafuta.
Oh, kwa nini? Na hiyo ni one of the main hygiene, mafuta ni muhimu.
Upendi kuwa moist.
Mafuta kwa mwili.
Unataka tu kuwa ashi skin yako ama
Hebu imagine umeingia.
Kakangu.
Okay, mi hujipaka mafuta lakini si ati mi hujipaka hivi. Lakini hebu imagine umeingia room unapata place tu unapata boy wako ako hii design. Nikamguji ya meza.
Ana acha hata hivyo ndo yako nyuma tu anajipaka.
Ah, manze inaweza kaa weird.
Lakini pia wewe uingie kwa room
Ah, lakini sasa
Ayo
unaingia
wanasemaga dem hajai kuenjoy ati nini rasa yako imeparara.
Mimi simpeangi hiyo time.
inatoa tu unga.
Na kuwaga nishamuita throat.
Natoa tu unga.
Ataonea wapi?
Ataonea wapi? By the time aone amesweat.
Ah, kwani zenyu ni gizani?
Si ati gizani.
Ai, cheki unakwaga
Sikiza.
Kwani hata wacha hivyo, kwani ni style gani hii umeangalia nyuma anaonaaga?
ushamalizia amezima hapo.
Ni style
Buda.
Gani ameinvent?
gani? Juu mi style zote naona nikaa niko lembe.
Uko lembe.
Mi ndio naona hagari.
Wewe ndo unaonaga.
Unaona?
Alafu on that note pia si wanaume pekee waoshe haga, kila mtu.
So which means wanaume wasipake lotion. Madem.
Imagine unakula saba alafu unapata alipanguza na gazeti, unaona headlines tu hapo.
Hiyo ni ngori.
Lakini
Chebukati must go.
Printed.
mi najua madem lazima wakuwe safi hiyo sector kwa sababu number one wanajuaga machali go down sana. So lazima akae rada. Number two, au jiwipe kwenda I think na mbele ama na nyuma, sijaijua.
Hiyo wacha details, please wacha details.
Wacha, usiongele.
Oh, sawa. Nimechorea.
Wacha details.
Buda.
Lakini
Expert.
Kwa sababu kama ni nyuma mbele nitaanza kunini, nitaitisha maji saa hii.
Wacha.
Wacha ikuwe mbele nyuma.
mamdem hu take care of hiyo kwa sababu number one, like hiyo ni hao wanajuanga mi lazima wang'are. Unasikianga hata dem ati akikam kwa keja lazima ingie kwa bafu, lazima aoge nini. Sisi wanaume hata unaweza kaa wiki 3 hujapiga wash. Kuna baridi, msimu wa baridi. Kuna baridi, kuna baridi, si ndio?
Uko na timetable ya kuoga.
Ah, yeah.
Mtu anajiambia, mimi si gari ya nyama, siwezi oga daily. Niambia rada.
Hii stuff ilianza na high school. Mimi nacheki tu hivyo tu, eh. 'Cause hata hiyo story like ati ku air out like ati boxers. High school mi bana jo.
Ungeweza, ingeenda.
Aungeweza.
Okay.
Eh.
High school ulikuwa unaiweka chini ya mattress.
Jo.
Manze mpaka ina rust juu hiyo
Manze ina rust.
Ina rust bana, juu hiyo chuma.
cha nini boxer ya shule iko na malaini hivi za rust.
Bana. Ni God hutupenda.
Go.
Man.
Juu uchafu yenye inakuwaga high school kwa udom ya maboi. Mse unajua unaweza tembea hivi unaiba boxer mwingine yenye hata ni chafu. Na unapiga na unavaa na unaenda daro.
Alafu hujapatana na msee wa Rouge yule ana believe ati hii shot moja.
Hiyo hata si, eh?
Hii shot nikivaga hii shot ndani ya ile ya nini
Yeah.
Ya Rouge.
ya Rouge ni good luck na ifai kuoshwa.
Ruja.
Walai, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima jo.
Bana.
Hata second time ndio ilikuwa gani ni ya Rouge? Term mzima ijaioshwa.
Which unapa
Alafu sasa nakumbuka, mimi nakumbuka hata tukiwa rugby ulikuwa na make sure nguo zako si safi na zinanuka udu.
Zinanuka udu, yeah.
Ndo msi hata asikukaribie mkicheza ya sababu, ule jamani nimemtackle tukashikana hivi jo mtu wangu.
Na.
Kesi sasa una make sure
Ni tactic.
una remain, yeah.
clean. Oh yeah.
Very dirty.
Very dirty ndio.
Ni tactic.
Ndio usiyatakuliwe.
Usikaribie.
Yeah.
But pia nini, tukiwa high school, one of the rules za men's grooming inafaa kwa hao unalala ukiwa ndedhi, but high school ungewahi lala ndedhi.
High school haiwezi.
Aunge hizi.
Unajua siku fulani nilikuwaga nimefollow hizo ma masculinity, nilikuwaga nasoma mabooks zingine za kuonyesha how to be a man. Najua because sasa mabuda zetu hawako, hawezi kuambia hizi vitu. So kuna mabooks unasoma, ma articles nini. Nikasomanga unafaga ulale ndedhi. As a man you need to sleep naked For your balls to kind of, you know, zi cool down, temperature zikuwe poa, Circulation ya blood kwa mwili inakuwa best.
Kuwe aired.
Kama hiyo siku nikiwa system dalala hivyo, kwani iko nini? Nikatoa trao nini nini, nikatoka hivyo nikazima. Kidogo nasikia wase wase wase, du, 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 mlango hivi nini, mrija tu inakimbia tu inatandika tu
Northeast.
Left, right and center.
pa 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 ina dedi inapiga no.
Ankles, unasugua tu ankles ukimbia.
Unasugua ankles.
Okay, inachapa.
Nimekimbia hivi, nimekimbia hivi, hiyo siku sijui ati kulikuwa na kuna dom inachomeka sijui wapi. Na niko ndethe bro.
Ilikuwa ile zile enzi za mastrike.
Bana, boys wangu tumepanic, lakini boys wangu akasimama akaambia zi dadi haikuwa hivyo, unadaije kwa rada yako, unadai kutubaka nini? Enda uvae nguo, afadhali tungue hapa ndani mzee. Turudi mpige nguo. Unajua nilijifunga bed sheet hivyo, kachukua trousers, sijui ilikuwa ni ya form 1 juu ilikuwa katika dogo hivi nikavaa. Wasi wanaongelea venye dom ina ban, maboys wangu wananiambia, Vosti, lazima tu jopo ilitengenezwa hapo. Lazima utuambie ni aje ulikuwa unalala ndeve.
Sera.
Ulikuwa unadu nini mdagala?
Ulikuwa umelala chini ya mattress una
Hata hiyo hivyo naambia jo buda, lazima tu tuambie mlikuwa na nani kwa hiyo kitanda? Nikamwambia mimi hata sikuwa na msee. Wakaniambia jo usiwaila. Na mimi sijailala uchi tangu hiyo siku.
hata kwako kwa keja
Ai, kwa keja, niko na boxer ingine big. Ile mzee mimi udhani hata niko ndeve, lakini kiboxer inakuanga tu hivi mzee.
ni ya kudoze tu.
Buda.
Mama akianza tu nini hivi gahaga.
Unasongesha tu hivi.
Gear 5.
Hakuna kuvua.
Gear 5.
Gia 1 hadi gia 5 inatolewanga tu ji. Hata ana shughuli hiyo shughuli tu ndio isukuma. Kapasia.
Bebe pia mi na similar experience.
Kakikate.
Ile time high school kuliban.
Yeah.
Dom iliban ilikuwa zimefesiana na ile dom nilikuwa na doze. Na nilikuwa nimedoze na boxer peke yake. So ile vurugu ya se kwa mshana nilistukia pia. Nikaamka najipata na boxer. So unahepa juu umestuka hujui nini unadu.
Unadu, yeah.
Nikahepa, nikitoka nje nikaona si dom yetu. Nikaenda washroom, nikarudi, nikavaa trao na sweta. Ilikuwa kitu saa 9 AM. Do you know tulikaa hivyo mpaka 12 ndo tulikubaliwa tuliambiwa tukakae classes, tukafungiwa classes. Kutoka saa 9 mpaka 12 noon ndo tulikubaliwa kutoka, na ndo wazazi walikujia wasee. Juu ilikuwa such a big nini. So nilikuwa na imagine kitu ya kwanza ikakuja kwa akili. Ningelala ndethe, ningekaa hiyo class hiyo masaa nikiwa hivyo.
Bana.
Hata sweta nilipata, nilikuwa tu na sweta juu na trao, nilikuwa nasikia baridi. Hiyo ndio kitu ilifanya high school nikaanzaga kudoze. Nilikuwa na kitrao fulani kia kudoze, but mtaani mi udoze ndethe.
Mchawire.
Yeah, no.
Lakini ni best, unajua one of the hygiene, hiyo ni kweli, si ndio?
Yeah, ni kweli, yeah.
Na please, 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 the main reason why most of guys wanaoganga na kung'ara ni juu ya madem, si juu yao wenyewe, for their own health benefits, right? So I think men should stop that.
Yeah.
Na venye tulisema kwa hizo maepisode zingine, tujipende kwanza.
True.
Piga marashi juu unataka kunuka best.
Hapana bana. Hiyo ni uongo bana. Wanaume hafai kupiga marashi.
Nasema
Hiyo jasho unafaa unuke vizuri.
unuke tu dhenge.
Unuke tu hiyo jasho. Hiyo ndio kitu na attract wanawake bana.
Jasho ni poa, by the way, that's true. Unajua si kuna hiyo scientific research inasemanga hizo pheromones
Pheromones.
Pheromones, yeah.
zina zi attract madem.
Attract, yeah.
Na kama demu wako anapenda jasho yako, huyo ndio perfect match wako.
Kabisa.
Kama mama wako haipendi, ndio umeambulia patupu. So wanaume endeni tu mfanye hivi, mama mnamshika hivi mkiwa mmepiga jasho.
Wa.
Akisema babe unanukaje, ondokea hiyo kifaa mbaya.
Mwanaume ni kunuka jasho baba.
Si kweli?
Mwanaume ni kunuka jasho.
Bana. Ati unamshika tu hivi, unamgrab hivi, unamnusisha. Kima design tu unajifanya romantic. Anasema babe unanukaje, unamwambia mwambie babe I don't think this relationship will work. Ondokea na ukimbie.
We were best as friends.
Hiyo ni red flag.
Mbio.
Lakini akisema hey babe, Aki unapenda mchezo, hajasikia harufu. Huo ndo baby.
Shazoea.
Mimi
Pheromones zimemlove.
Ama amezoea zake pia juu pia yeye unuka.
Alafu za
Madem ni ngumu wanuke jasho, au nyonga hizi manini. Sisi unajua si hatunyoangi.
kwanza hiyo story sasa ya kunyoa.
By the way, acha niulize. Kwa machali manze, mnanyoaga huku chini?
Mafudhi.
Mnanyoaga fudhi?
Ni best, ni best.
Ama umekuwa nazo tangu class, ama umekuwa nazo kutoka class 5 mpaka saa hii.
We kama doc unaonaje? Bana, ulikuwa ukinyoa hiyo kitu ni tabu.
Hebu tu discuss hizi vitu.
umezishuka.
Hey.
Unaona
Piga madredi.
Sina
kunyoa ni best.
So una locks hadi huku chini.
dread, yeah?
But kunyoa mwanaume, is it advisable?
It is advisable, bada.
For real?
Yeah.
Kwa sababu hata si
Zutrap uchafu.
Zoo trap, yeah.
uchafu. Unajua usiponyoa inabidi tena uko na toothpick sito na bedroom. Tafakari ya babu.
At least uko na
Toothpick sitting kwa dining room na pia bedroom uko na
Bedroom.
Oh, yeah.
toothpick. Kwa maana
Kweli. Anapomaliza kazi unampea toothpick.
anapomaliza kazi unamjenga toothpick, which is not hygienic, I think.
But mimi naona
Lakini
but inakuwa ina trap jasho, like ina
Okay.
Kuna wasee shave, kuna wasee uchapata wanaenda extend ya waxing.
ina. Unaenda mwanaume umejipanua hivi, mdemu wako clean ama buda mwenzako.
Buda mwenzako aje.
Mdemu man.
Dem.
Na basi wewe mdemu wako unaweza penda mwanaume aende amtengeneze.
mdemo
Aje, aje.
hapana, hata yeye
Basi mbona wewe
Lakini sasa
azikubali.
unataka?
double standards hatuwezi elewa hizi vitu.
Hapana.
Hatuwezi elewa hii mambo.
Si hivyo.
Ama basi wewe si umnyoe we ka babalai.
By the way, unajua ni nini level ya intimacy kama mna trustiana that much kunyoana.
Hapana. And then
Kidogo aishike vya kuulize Wambo ni nani?
Akuuliza sasa.
Who is Wambo?
Wambo ni nani?
Who is Wambo? Eh?
acha nikuulize, kwani utakubali tu demu wako aende aonwe na guy na chali, lakini huwezi kubali afanye waxing na chali?
Atainyofoa.
By the way. Yeah?
We ni nani?
Na kwani
Pastor War, lakini bado hizo vitu bado zijuu.
But this ni ukweli. But ile kitu nilinotice,
Unaona huyu ni doki amesign oath, amepigwa ile si ndio? Kuna kwa ile oath fulani madoki utake.
Buda, hata ma politicians
ai
Nini hiyo secrecy, lakini sasa huyu mjamaa
wana sign oath buda.
wacha nikwambie Steve-O.
hujasikia story ya malpractice?
I know.
Na ziko kwanza.
Wacha nikwambie Steve-O.
Lakini hata Gaina nimesimama hapo.
Unaona
Ukimbao hivi kidemu.
huo dem akikuja kukufanyia waxing, two things. Haya, one, anatakaga wife yako ama demu yako akuwe karibu juu ya kubadilisha shughuli, kumuinulia, kumshikia best.
Yeah.
Unaona? The other thing, ile uchungu iko hapo huwezi mbao hata akuwe ni Vera Sidika na kufanyia hiyo kitu.
Wallahi bilahi.
Buda. Nduru ni ngapi?
That's what.
Ushaipiga?
Nduru ni ngapi?
Na watu wa BDSM.
Nduru ni mbili.
Per second. Sawa? Na shughuli ni ya 3 hours.
Ushapiga waxing? Ushaipiga waxing?
Makopa tu lakini.
Oh.
Hii pande ingine imeangi.
Uko down chini. Wallahi bilahi.
Shughuli inakuwa hapo very busy. Unajua mahali watu wanakanyaga
So erosion.
Kwa hivyo
sana, nyasi haiwezi
Friction, eh?
Friction.
mea.
Friction.
Mahali watu wanakanyaga sana, nyasi haiwezi mea.
vichwa zako zote ni bald.
Jo, umepeleka dread zangu wapi wewe baba?
Bana, umesema kuna dread.
Ulikuwa nafikiri hata ulibani hiyo sector.
But which means mina wacha nikushow. Juu ukienda hizo mawaxing
Mse ana dread lakini zimeanzia huko.
Shalini.
Ndio maana shindaga na taban, ndio maana shindaga na taban.
Tuende pande ya ndevu nini? Tuanze pande ya ndevu nini?
Wacha tuongoje.
Aminyo daily morning.
Sikia. Unajua unacheki kuna boys wangu fulani alienda kunyolewa hiyo shughuli. So huyu jamaa alienda kunyolewa huko shughuli na kanyolewa hadi za haga. Unajua kuna hizo za haga fulani.
Makosa.
Makosha.
Wallahi ni makosa.
Bana.
Makosha.
Alikuwa amehold hivi. Tumbo inamuuma, nasikia kushuta lakini anashindwa hii itafanyaje? Si unajua amezoea tu itatoka tu pole pole.
Ka Yusufu.
Makosa.
Bro,
Hizo zinaitangwa Yusufu na Abubakar.
Hizo ziguzwangi hizo.
Yusufu hizo usiguze.
Nika ile ad fulani ya nani, ile ya Fanta ya the late, may his soul rest in peace, ile ya mbrr mbrr cha
Nani? Brrr, hiyo nani Huyo jamaa tuka Google juu yenye hadi hayo akaniambia voice hii ni abnormal. Nashuta sana na inafaa ile pss, lakini inatoka hakuna silencer.
Hakuna silencer.
Nataka kisubaru.
Inaweza kuwa nimeharibu sphincter.
sphincter. Sphincter.
Sphincter.
Sphincter.
Si spins.
Spinster ni dogi buda.
Sphincter.
Sphincter.
Sphincter muscle.
Huyu unajua amezizoea, anazijua.
Tupigane.
Mtaalamu.
Afadhali uniue.
Ingumi yangu inapiga kona.
Acha hivyo. Sasa alikuwa ananiambia ama imekata. Sisi yao. Ilikuwa Ilikuwa imesema vizuri sana categorically, usinyoe hizo vitu. Ukinyoa umetengenezea njia ya echo.
Jo.
Digi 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 na, So which means basi ufai kunyoa huko na ufai pia kunyoa mafudhi.
Inakuwa vacuum.
Hata kama utanyoa hizo mafudhi, nyoa tu kidogo, yani zipunguze tu.
Unabakisha kama mohawk.
Lakini
Ziache tu kiasi, acha mohawk. Unaona?
uje kwa ile situation.
Trim instead.
Trim.
Ile situation unanyoa yote, eh? Alafu kwa mahali, alafu unajua kale kanywele kakianza kumea. Alafu unasikia uchungu manze, unasikia
Cactus.
Kuna baya.
kujikuna. Sasa uko mbele ya wasee.
Unashinda umejislap slap.
Kama wale wa mama anakuwa ameshuka ushindi
Alafu sasa uko
Jo.
amepiga hivi kwa basi.
Kazi ni hivi.
Inaanzaga hivi, inaanzaga hivi. Kakidole. Katap.
Kata.
Inaanzaga katap. Kakidole.
Ngumi.
Alafu anaingiza kakichana. Alafu sasa inaanza.
Mimi nakwambia kuna mama alikuwa anajipiga hivyo kwa mat, najiuliza formation.
Form ni nini?
Rada ninge.
Inakuwa ni tactic ya kutolipa fare.
Ti hapana, anajipiga hivi.
Zi, unaona akiipiga, si ilikuwa imedunda hivi tu fine. Konda alimuona akiingia iko fine. So akikuja anapatanga ishapinduka hivi, anafikiria huyu ndo aliokota fare yake mwanzo.
Oh.
Haizi mcharge tena.
Lakini unajua ni zile ma lines, mdema ameshuka lines. Lakini sasa anajitandika. Pa, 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 hadi
Jikula mabare.
Speaking of,
sasa hadi.
msikage na hizo ma hairstyle for long. Jasho nini nini zinu.
Lakini sasa unajua wewe ndo baba, ukiwaambia hivyo atashinda ametuitisha do kila wiki. Tulia.
Wewe kwani una pesa?
Tuko na pesa lakini sasa utashinda umepeana every week. Basi
Wewe una pesa.
Watu wanyoe.
mnunulie weave.
Watu wanyoe.
Kwa wako na weave kama mwalimu wa siarini.
Sasa nyoa.
Si hivyo. Ni tunaongelea story ya hygiene.
Ni hygiene by the
Hygiene muhimu, muhimu.
Hata wenye wana dread huziosha, hazinukagi.
True. Ama wazitoe tu wazieke nati. Si ndio? Weka nati nini inakaga sexy. Wife wa Ruto unaona yeye ni one of the biggest women sahi. Anaga nywele.
Tengeneza kofia na shina nikikuini ushikanishe.
Bana. Pata sasa unapata mdemu hapo hivyo amejieka manini.
grooming.
Lakini leo tuongelee madem, tulikataa.
Wacha tuongelee mademu, tuongelee leo grooming ya machali.
Grooming ya machali.
So tumesemaje, tumeamua viewers pia nyinyi tusaidieni. Mnaonaje tunyoe hiyo shughuli ama iachwe?
By the tunyoe ama tusinyoe?
Hiyo shughuli jo, kuna place unanyoa na kuna place hauguzi.
Kama tuseme
Inaweza kuwa imefika mahali machali tumekuwa si weak, tumekuwa feminine sana to an extent our hygiene tumeanza kuiweka sasa, inaanza kukua kidem hadi unataka ununue kinini, mafuta ya Dove, ununue sijui tena oil fulani,
ni tano.
Hapo.
ununue sijui palm oil, ununue like by the time nini, by the time umse unamwangalia hadi ameanza kuweka Cutex.
Simu.
Unaona ile Cutex yenye inakuanga invisible, clear hivi.
Clear.
Anaweka hiyo hadi anaenda hizo mapedicure, anakatwa sijui lettuce ama zinaitwa nini? Lettuce. Anakatwa, anapigwa hadi
Inaitwa cuticles,
Tiletis.
Ladies, sio msee.
Bana, anapigwa hizo hadi unapata msee hadi anaoshwa mwili. Huoni kama hiyo kidogo inafanya tunaanza kuwa weakling sana?
I think times have changed mimi nikiulizwa.
Okay.
Na I think kukua tu msafi haina ati wewe umekuwa feminine ama nini. I think ukipata
Unajua
But huwezi paka tu, huwezi tu oga upake tu Vaseline normal na ugo shughuli yako.
unaweza na you are speaking from a point of scarcity juu
Juu hauna kakitu.
una
hauna ka kitu. Otherwise ile siku utaelewa story ya kuingia upigwe massage, uingie sauna, nini nini, utaelewa hizi vitu.
unajua a metrosexual man.
Bas hiyo story nilikuwa
Heterosexual.
Metrosexual man is a man who is usually heterosexual, attracted to women, of course, and is very interested in fashion, grooming, and his appearance in a way that is usually seen as being like a woman. But ni wewe unajichunga. Sio ndo kitu tumekuwa tukiadvocate kama maboys.
exactly.
Maboy,
Kabisa.
Ujipende first.
Ujipende first.
So jichunge, jichunge, imaanishi ati umekuwa feminine.
Oh.
Haimaanishi wewe ni sexy.
But ukianza kupaka Cutex kwa mkono, hiyo
Lakini hapana.
Okay, unajua kuna kila msee, kuna comfort ya kila msee.
si
Kuna wale huenda to that extent. Kama uko comfortable na that, sawa.
Alafu sivyo, unajua kuna wasi wamegrow na background fulani, kucha zao ziliharibika na zile job walikuwa wanadu wakiwa wapienga. So msee asipo maintain kucha zake zichukue form akiwa mbigi. Sasa una imagine wewe ni CEO mahali and then kucha zako kidogo zinakaa design fulani fulani. Unajua lazima ukae clean kwa sababu kuna time uko kwa media unaongea, unainua mikono, kuna time unajua watu wa media hujua kuna kama Michuki akikuonde nini kwa sababu ya socks imeraruka.
zime Imeraruka,
Imeraruka.
Like vitu zingine lazima uko.
Uko rada.
Alafu dakika ni 3 zimebaki, so
Which means wanaume basi ni poa. Ni poa kuwa clean. Ni poa.
Alafu kuna mademu angalia kucha wanaona wewe mchafu, huwezi nini huko.
Kwanza kucha ni best. Bana.
Yeah, true. Kwanza
Ukianza
Jora nilishangaa sana kusikia ati
Hey, good sozo.
bana, kucha kwanza ni muhimu.
mademu wa Naija watakagi nini?
Haisikubali ucheze bano.
Ati wanajaa?
Mademu wa Naija watakagi maboy huvaa open shoes bila socks.
Wanaenda maboy wao huvaa socks kila siku kwa nini?
Ati it's a turn off, sikuelewa.
Hao ni weird mzee, ma weirdo.
Hey, your principle ni noma.
Wewe sasa una turn on wanaija.
Anyway. Manzi.
Sasa iko hivi. Kama ni makucha, hiyo ni safi. Mi sahi my parting shot right now ni number one, venye umesema. Tujipende kwanza. Kama unasikia kupiga hiyo makucha nini, uende sauna, upigwe massage nini, unyolewe safi. Kama hiyo ndo stare yako, bora ukuwe mclean. Si ndio? And then another thing that is very important, wanaume tuendeni gym. Jaribu tu kwenda gym hata kidogo tu. Hata kama si gym basi, piga tu road asubuhi ama jioni. Weka hizo matestosterone zipande kidogo. Kuwa, unaona, kuwa fit. Ukiingia pia hata kupiga shughuli, mama anatii. Unaona? Usikae tu hivi kimalamala, uwe kazi yako tu unanuka udu, tumbo ndio imeanguka hadi huku. Usifanye hivyo, piga zoezi.
Mimi nakuombea sana.
Unaona hapa hakuna msako na utambi.
Bana. Napenda.
Hizi ni ma six pack bro.
Hizi ni ma six pack. Wanaume, bana, hawa ni alpha male. Piga zoezi. Alafu tena punguza pombe, kunywa maji sana, unaona? Ikiwezekana wachana nayo. Haisaidii hiyo kitu. Ni vitu vya dunia. Unaona?
Utakuwa cancelled shauri yako.
Pombe kama utakunywa kunywa, lakini usikunywe sana. Kunywa ile ya ustaarabu ndio usidharauliwe.
Usijisahau
Unaona venye nini huku mademo ule mama ni Murang'a ama ni wapi walisema wana dozi na wanaume 7 ama wanaume 3.
Ilikuwa Murang'a by the way.
Ilikuwa ni Murang'a, si ndio? Si wale wa mama wa Murang'a walisema wana dozi na like hao watambui mabwana zao, juu mabwana zao wanakuwa tu ni kukata.
Kukata shughuli
So hao ni kutei tu. So hao wanaendaga kupewa mti kwingine, unaona? So tu ndio uheshimiwe, kunywa maji mob, piga zoezi, jipende, piga grooming safi. Ndio?
kweli. Guests tupigie parting shot.
Parting shot yako.
Parting shot. Wacha nifungie.
Wacha afungie ndo by the way ambie watu wa subscribe. Parting shot.
Yeah, so parting shot yangu ni bado si kubaliane na msee ati mwanaume ni kunuka jasho. Ni sawa wewe upige hustle yako, lakini usilale nayo jasho bro. Usilale nayo ati nini. Wewe piga nini? You make it regular yani, unaelewa?
Mi nasema tu kitu moja, mwanaume ni kunuka jasho. Msichoche hapa hivi bana. Chenye tu naweza show, msicompete na mwanamke kwa usafi. Una get?
Kwa mchafu kidogo.
Kuwa mchafu kidogo bana. Mimi ndio parting shot yangu.
Fala ni fala tu, ehe.
Mimi parting shot yangu ni usafi si kwa looks peke yake. Pia ni hapa upstairs, vitu unaongea na mdomo yako pia. Angalia hiyo kwanza. Alafu sasa ndo uangalie pia the outside body. Take care of yourself. Mlami?
Hata mi nitasema hivyo hivyo, usafi ni muhimu sana. Mi yangu imekuwa a journey, nimekuwa tu nikilearn mdogo mdogo. Kitambo, like I think 10 years from 10 years back ningekataa na nyinyi sana juu kikawaida muchukia vitu routine. Hiyo kunawa, sijui nini, like hizo vitu zionikatia sana. Na nilikuwa nasema kama unaweza shonde tu mara moja Januari tena mpaka Januari ingine na shower nini unafanya kila kitu. But with time nimekaa nikijua hizi vitu ni muhimu kwa sababu inaweza kosa kukuaffect wewe mahali unaishi, but watu uko around now una need kuwapea peaceful environment, unaona?
That's true.
Kabisa.
So lazima ukuwe msafi ndio umake sure watu unaishi nao pia wako at peace, unaona?
Yeah.
So I think ni muhimu sana.
Umebonga po.
Yeah. My parting shot ni cleanliness is next to godliness. Completely. Yeah.
Yeah.
Tumeshinda tukufundisha hiyo stuff tangu primo. Yeah. Mpaka sasa hivi vile tuko wase wabigi. And it's good, yeah, to be clean. Hata pia wewe mwenyewe utakuwa na ile confidence, yeah?
Yeah.
Kusimama kwa wasee, kuwabongesha nini. But ukikuwa hapo hivyo jo, unasikia kujiscratch places zingine hapo hivyo na uko mbele ya wasee, unasikia like, jo, Unate, yani paka wase wanakuondokea, hata self esteem yako inarudi down.
Inashuka.
Nashuka.
Yeah.
Yeah. So watu uko tu wasafi. As men, it's good to be like role models, eh? Kwa society na pia kwa wala wase tuko na watoi wetu, so that pia wa grow up na hizo standards. Wase kaa mimi personally, wacha nijisikie personally, eh? Mi sikuwa najua hizi stories za lotion, sijui ati kuna lotion, sijui ya inaitwangaje, sunscreen, sijui ati hydrant, yeah? Kufanya like ati ukinini ukichomwa na jua sana usipate hizo manini.
Hydrant.
So mi nilikuwa natumia Vaseline for a very long time, up to like 10 years ago ndo nikapata a different perspective. Na so life, it's all about learning process, eh? Usiseme like ati pale umefika, since uchafu mi nimezoea tu, eh?
Umekuwa mchafu.
Ati ni routine yangu, hakuna mse atani change zi. It's all about like change mindset yako. As the people you associate with can make you like grow vibaya sana.
Yeah.
Another thing is like subscribers, please subscribe to Unspoken Logic. By the way, hii channel ni noma sana.
Thank you. Thank you.
Bana.
Share, comment, like platform zote, TikTok, IG, sindio?
Twitter, YouTube.
Twitter, YouTube, like yeah,
Yeah. Apple Podcast, Spotify.
Yeah.
Exactly.
Spotify, every social media like platform, like just subscribe, share and tuta appreciate sana. Yeah.
Me appreciate.
Yeah, and pia mi nime appreciate kukuwa guest.
Oh, nice.
It's been a while, eh?
Bana.
We tunajua tutakuona tena next year.
Next year, eh?
Yeah.
Next year ama huko ma ile time by them mtakuwa na kambuzi ama like a bash.
Lazima ukame.
Karibu man.
Mni show,
Karibu, karibu.
Karibu.
ta show up.
Karibu.
Yeah.
Hiyo story ya Dea wasisahau.
Ndio.
Story ya Dea.
Oh, by the way, venye tumesema for 1000 subscribers, kitu tu crazy, tuambieni tu hapo kitu mnataka tufanye next show. Kama kadea tu ama kitu tu crazy.
Yes.
Tuone ujinga yenu na yenu mahali tutapimana. Na appreciate watu wametusaidia kufika 1000 subscribers.
Yeah.
Na appreciate msee mmoja sana anaitwa Boni. Msee alikuwa anaingiaga place. Hebu uko na simu, hebu ingia. Anachukua simu yako, anakuforce na anaplug wase.
Yeah.
Na good thing is wale wase wote waliplug mpaka sasa wanatuwatch.
Wanatuwatch.
Nice.
Jo, jo, jo.
Yeah.
Big up.
Si ati alituplug alafu ati wase wanaona ni anaifanya juu ni best yake. Walikam ku appreciate pia kenye tunaongelea.
Appreciate, yeah, content and stuff.
Yeah.
Yeah.
Asanteni.
Yeah.
Ni fiti sana. Pia mi nataka kubig up dem mmoja anaitwa T. Ametuokoa sana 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 sana.
Bana, bana.
Ako na ka following fulani hapo na ushindanga ametupost. Na niseme pia amenisaidia kujipaka mafuta sehemu siwezi fikia, and
Kabisa.
Ulingoni.
that's me, Mlami, signing out.
Drew.
Steve, wamama wanalia na kushaga meno.
Ian hapa, it's a pleasure being here.
Charles hapa.
Abedi, unajua Kiburi FC inaenda kuzamisha timu fulani hapo ndogo.
Wewe ongea tu.
Kabisa.
Sunday tuko na nyinyi.
Kabisa.
Haya, alafu Steve, anti yako bado ufollow story.
Haya.
Mbaya sana.
Unajua yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutuombea, akatufanya tukakuwa na candles kwa set.
Bana, bana, bana. Huo madam bado anatufollow na anawasalimianga daily.
Manze, hizi candle ni juu yake.
Bana. Coolies.
Peace out.
Peace.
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 Haya, yeah.